Shama shama
L'éternel qui me guérit.
ribashetelere babo yandarababosha. Mpendwa, nakukaribisha katika jina la Yesu Kristo.
Et je me guéris.
Popote pale ulipo, welcome in the name of Jesus. As we share the word of God this afternoon, jua ya kwamba Bwana ametuweka tuko hai kwa ajili ya utukufu wa jina lake.
Cette grâce Cette
Naomba nikuletea ujumbe ya kwamba malaika watakushughulikia. Usiwe na shaka mpendwa. Kutoka mwanzo wa kuumbwa kwa dunia, Mungu alikuwa anatuma malaika ili wakashughulikia watu wake. Na kukaribisha popote pale ulipo, na ninapokukaribisha, tafadhali naomba ukaribishe mwenzako as we share this word. Ujua kwamba litakuwa neno la kutusaidia sana, litakuwa neno la kutupeleka mbali. Pia usitake likakusaidia peke yako, ninatamani zaidi sana ukamwite mwenzako, wote tukasaidika pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Jua ya kwamba kila mara Mungu akitaka kuleta msaada wa karibu huwa anatuma malaika, na saa hii ninaishi ya kwamba malaika wengi sana wametumwa kwa ajili ya wale ambao wanamngojea Bwana, kwa ajili ya watu kama ninyi.
Tu m'entends? Te rassurer et vous arriver à comprendre qu'il n'en
Na kwa hivyo ita mwenzako, kuwa wa msaada kwa ndugu yako, kuwa wa msaada kwa dada yako, kuwa wa msaada kwa jirani.
Et elle fait partie des promesses qui vont en vigueur de le premier jour qu'il a disparu, qu'il est attendu.
Ita jirani hapo, mwambie kwamba just invite your friend, invite your friend, invite your friend as we share this word of God katika jina la Yesu Kristo. Shama.
Yahweh Nissi, l'Éternel ma bannière, ma bannière, ma bannière.
Shatalababashaya. Oh.
L'Éternel est ma bannière. Il est ma bannière.
Shama, Shama,
Viendront du nord, de l'ouest.
Shama,
Les amas, je
Shama, Shama,
Les amas le rocher.
Shama, Shama. Tutapitia vitabu mingi
J'aimerais te dire ce soir,
ambavyo vitatuelekeza katika njia hizo
j'aimerais te dire en ce jour,
za kujua jinsi ambavyo tunafaa kushughulikia wanamalaika wanapotumwa kwetu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa amani anakupenda, Mungu wa amani anakupenda. Na ndio maana Mungu amenileta kwa ajili yako ili nikakutie nguvu, ili nikakutie nguvu mpendwa, wewe mwenye unapitia hali ngumu, wewe mwenye unapitia hali ambayo ni ngumu kidogo katika maisha yako. Bwana amenituma ili nije nikutie nguvu, nikwambia kwamba kuna malaika atakaye kushughulikia katika jina la Yesu Kristo. Malaika wako pale kukushughulikia. Biblia inasema ya kwamba pale mbinguni ni wengi kama mchanga wa bahari, ni wengi kama mchanga wa bahari, ni wengi kama mchanga wa bahari. Kwa hivyo hao malaika wanatosha, malaika hao wanatosha, malaika hao wanatosha, malaika hao wanatosha kutumwa kwa kila mmoja wenu, hata kwa hiyo familia yako, mahali pale mko nyinyi. Bwana ana uwezo wa kuwatumia malaika nyinyi wote, wewe mzee, wewe mama na watoto wako wote. Hamtagawanya malaika mmoja, kila mmoja atapewa malaika wake. Na Biblia inasema hivi, Biblia inasema ya kwamba na wakati ambapo Mungu alitaka kukomboa wana wa Israeli na kuwatoa katika ile nchi ya utumwa, kunalo jambo alilolifanya. Maandiko yanasema ya kwamba na akamwambia Musa ya kwamba ambia wana wa Israeli wachukue damu ya mwanakondoo na waipake katika miimo ya nyumba zao, kwa sababu usiku wa leo nitatuma malaika, na huyu malaika atakuja akikomboa, na wakati mwingine pia akiweka uchungu kwa maadui zao. Leo hii nina ujumbe ninaleta kwako, nikwambia kwamba nimeona malaika wa Bwana wakitumwa wakuje katika maisha yako, wakukomboe, wakutoe katika hiyo roho ya utumwa yenye imekufuata, yenye imekukandamisha, yenye imekudhalilisha. Hiyo roho ya utumwa hiyo, hiyo roho hiyo ya kutembea ukitafuta kazi hauipati, hiyo roho ya kutembea mahospitali, hiyo roho ya kukataliwa kila mara, hiyo roho ya kupingwa kila mara. Roho Bwana amenituma kwako Ni kuambia kwamba kuna malaika kwako, ni wewe ufungue moyo wako ukampokee. Biblia inasema ya kwamba tutasoma pamoja na wewe katika kitabu cha Kutoka 12 na mstari wake wa 29. Biblia inasema ya kwamba mnamo usiku wa manane aliwaua wazaliwa wote wa kwanza wote wa Misri, wote walikufa, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao mrithi wa ufalme hadi mzaliwa wa mfungwa gerezani, hata wazaliwa wa kwanza wa wanyama wao walikufa.
Il ne manque pas. Et Dieu témoigne que tu ne manques pas. Même s'il y a des fois qui santé,
Hiyo ni kazi ya malaika. Wakati Mungu ameamua atume malaika kwa ukombozi wa maisha yako, ana uwezo wa kupigana na chochote, ana uwezo wa kuharibu chochote ambacho shetani amekuwekea. Mungu ako na uwezo wa kuingia na kubomoa kuta ambazo watu wanasema ya kwamba ndizo ulinzi wa maisha yetu. Sikia mpendo, mahali popote pale ulipo, usiangalie kile kimezunguka maadui, usiangalie vile wamelinda boma zao na majini, usiangalie vile wamejipeleka kwa devil worship, usiangalie vile wanafanya kazi zao kwa njia ya ufishani. Neno la Bwana linasema ya kwamba na Bwana siku hiyo akatuma malaika, na huyo malaika hakutambua kama anapoingia ni nyumba ya mfalme ama nyumba anayoingia ni nyumba ya mtumwa ama mahali anaingia ni gerezani. Hakutaka kujua kama mzaliwa wa kwanza anayeua ni wa simba ama ni mzaliwa wa ng'ombe. Kile kinasemekana ni kwamba yule malaika aliposhuka alikuja na akamaliza wazaliwa wote wa kwanza katika nchi ya Israeli, katika nchi ya Misri, ili wana wa Israeli wakakombolewe. Leo hii ninatuma malaika katika hiyo nyumba yako. Haijalishi ni nani aliyetuma magonjwa katika nyumba yako, haijalishi ni nani aliyetuma shida katika nyumba yako, haijalishi ni majini yalitoka wapi yakaingia kwako. Kuna malaika wa Bwana ninamsikia akishuka kama umeme, akakomboa nyumba yako, akakomboa watoto wako, akamwaga damu ya maadui, ili wewe ukapate uhuru wa kuenenda katika njia za Bwana, wa kurithi kile ambacho Mungu ametuma katika maisha yako. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Yeremia 29 mstari wake wa 11, anasema mimi peke yangu ninakuwazia mambo mema, mambo ya kuleta tumaini. Hilo tumaini ambalo Mungu anakuwazia na limezuiliwa na watu wanaofuga majini, na limezuiliwa na watu ambao wanafuga mapepo. Bwana ametuma malaika katika nyumba yako, wote lazima wataondolewa, wote lazima wataachilia maisha yako, lazima wataachilia ndoa yako, lazima wataachilia watoto wako. Wewe mpendwa mwenye unanitazama mahali pale, ninatuma malaika katika nyumba yako, ninatuma malaika wa uweza katika nyumba yako, ninatuma malaika wa ukombozi katika nyumba yako. Huyo malaika mpokee sasa, akakupigania na akakuinue, akakutoa katika huo utumwa, huo utumwa wa magonjwa, huo utumwa wa kukopakopa, huo utumwa wa mandani. Wacha malaika wa Bwana hakuja akakutoe na akakuelekeze katika baraka za Mwenyezi Mungu. Haleluya! Mungu wa amani ako upande wako. Naishi malaika akitembea mahali pale, naishi malaika wa Bwana akitembea mahali hapo ulipo mpendwa, naishi malaika wa Bwana akikutembelea. Oh, shaya, katika jina la Yesu Kristo.
Des promesses qui rentrent en vigueur. De le 1er janvier tout est accompli.
Malaika wa Bwana, malaika wa Bwana, nataka tukimbie katika kitabu cha Joshua. Kuna mambo nataka nikuonyeshe nguvu malaika wanazo.
L'Éternel, ma bannière,
Marababo shaina ritorobo shakaya tarimayanda, katika jina la Yesu Kristo. Indaribabori mashandari bashiko torobo shaina, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of our Lord Jesus. Ritarabababo shaina rinabo shaina, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikulete katika neno la Bwana katika kitabu cha Joshua 5 na mstari wake wa 13. Nataka nikuonyeshe nguvu za malaika, na nimesikia malaika wa Bwana wanashuka katika maisha ya watu. Wewe mpendwa mwana unamjua Mungu, usitigizike tena, simama hapo na mngojee Bwana. Biblia inasema ya kwamba na huu ni wakati ambapo Joshua amepigana vita, amepiga watu kule Gilgali, na sasa kukawa na ushindi mkubwa sana. Biblia inasema ya kwamba wakati watu wa Gilgali walipoanza kuitana na likawa jeshi kubwa sana. Mstari wa 13 Biblia inasema ya kwamba siku moja Joshua alipokuwa karibu na mji wa Jericho, aliona ghafla mtu mmoja amesimama mbele yake na upanga uliovutwa mkononi mwake. Joshua Akamwendea akamuuliza, je, wewe ni wetu au ni wa adui zetu? Naye akamjibu, wala wenu wala wa adui zenu, ila mimi ni kamanda wa jeshi la Mwenyezi Mungu. Ninaona kamanda wa jeshi la Mwenyezi Mungu akitumwa katika maisha yako ili akakupiganie hiyo Jericho hiyo yenye imefunga every stumbling block, haijalishi imekaa pale ikazuia baba yako asibarikiwe, ikazuia mama yako asibarikiwe, ikazuia dada yako asibarikiwe, imezuia ndugu yako asioe, ikazuia dada yako asikae na ndoa. Hiyo hiyo Jericho hiyo, ninaona malaika wa Bwana akishuka hakuja katika maisha yako akakupiganie wewe kama vile alitokea Joshua.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba hakuja tu hivi hivi, alikuja akiwa na upanga uliovutwa wazi, akiwa tayari kupigana vita, na akamwambia Joshua, mimi ni amri mkuu wa majeshi ya mbinguni, nimetumwa na Bwana nikawe msaada wako, nikakuelekeze, nikakupiganie, nikakupia tumaini.
Aha. Aha.
Ninatuma malaika wa Bwana katika hiyo nyumba yako akiwa na upanga ulio wazi. Hayo majini yametumwa kwako, hizo laana zimetumwa kwako, hao waganga wametuma uganga kwako. Ninatangaza siku ya leo ya kwamba hao malaika hao ambao wametoka kuzimuni kuhangaisha maisha yako, kuna amri mkuu wa majeshi wa mbinguni ambaye ameshuka katika maisha yako.
Hallelujah.
Mpokee mpendo popote pale ulipo. Ninaishi upendo wa Bwana katika maisha yako. Ninaishi uwepo wa Mungu. Naishi uwepo wa malaika wa Bwana. Naishi uwepo wa malaika wa Bwana. Kuna mtu mahali pale anapona mwili wake.
Hallelujah.
Kuna mtu mahali pale shida ya mgongo inaondolewa. Kuna mtu mahali pale jointi zake za mwili zinapona dakika hii katika jina la Yesu. Kuna mtu pale mguu wake wa kulia Mungu anaushughulikia dakika hii katika jina la Yesu. Ninaona malaika wa Bwana akishuka. Ninaona malaika wa Bwana akishuka anashughulikia madeni yote yale ambayo yamekufuata. Ninaona malaika wa Bwana akishuka na kushughulikia hao watu ambao wamekuwa na kamukunji ya kila siku wakikusengenya na kudiskasi kuanguka kwako. Biblia inasema wakati Jericho inacheka, wakati Jericho inajipanga, wakati Jericho inajenga ukuta, malaika wa Bwana anaongea na Joshua, wewe usitingizwe na wale wanadiskasi kuanguka kwako, na wale wanaongea kuhusu kuisha kwako. Ninataka uangalie uone huyo malaika wa Bwana amesimama kando na wewe. Huyo malaika wa Bwana amesimama karibu na wewe, akiwa na lengo la kukutetea, akiwa na lengo la kukupigania, akiwa na lengo la kukuinua. Angaribasheterebashaina. Kuna huyo malaika, kuna malaika wa Bwana katika nyumba yako, kuna malaika wa Bwana katika nyumba yako. Pokea huyo malaika, pokea huyo malaika. Kila jeshi la maadui, kila jeshi la magonjwa, kila jeshi la laana, kila jeshi la njaa, kila jeshi la majini lililotumwa katika nyumba yako, wacha liondolewe sasa, wacha liondoke sasa, wacha liondoke sasa katika jina la Yesu Kristo.
Liondolewe. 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 Ondolewe. Hallelujah.
Wewe mwenye umeumia na shida ya kichwa, natuma malaika ndio huyo akiponya maisha yako.
Fike mwisho.
Shida ya meno, amehangaika sana, usiku wa leo hajalala. Kuna malaika wa kukushughulikia. Pokea huyo malaika, pokea huyo malaika, pokea huyo malaika, pokea huyo malaika, pokea huyo malaika akakushughulikie wewe mwenye uko na hitaji hilo, hitaji lako lishughulikiwe. Joshua alikuwa na hitaji, alikuwa anataka ukuta wa Jericho ukamuondokee, na Mungu akiwa mbinguni akajua hivyo, akatuma malaika, na malaika akakuja akamwambia, nimekuja nikakusaidie. Mimi sitaki kujua umefika mwisho, mimi sitaki kujua umeona ukuta gani, lakini neema ya Bwana imeshuka juu yako, ukasaidiwa na malaika. Pokea huyo malaika, pokea huyo malaika katika jina la Yesu. Ninaongea na mama mahali pale, naongea na wewe kijana, naongea na huyu mzee. Pokea malaika, pokea malaika. Haijalishi jana walikucheka, haijalishi jana walisema hutatoka, haijalishi jana walisema utachotwa. Leo hii ninatangaza kuna malaika, kuna malaika. Biblia inasema na malaika akashuka katika kambi ya Waisraeli, akaambia Israeli, jipangeni kwa kuwa kesho mutatoka katika nchi ya utumwa, na mimi nimetumwa kama nabii katika maisha yako. Nikwambie kesho Unatoka katika utumwa katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Ribashetelele baboya. Shama. Shama shama. Ritelele babosha nari mashaya. Ninaona malaika wa Bwana wakishuka. I can see the angels of the Lord being dispersed in every area. Naona mwangazo usio wa kawaida ukimulika maisha ya mtu. Naona mwangazo usio wa kawaida ukimulika maisha ya mtu. Oh, naona moto wa Bwana ukishuka. Naona neema ya Bwana ikishuka katika maisha ya mtu. Pokea hiyo neema sasa katika jina la Yesu.
De le présenter
Rishetelere babori mashandara babo. Biblia inasema ya kwamba nitaendelea. Malaika naye akamjibu, mstari wa 14, wala wenu wala wa adui zenu, ila mimi ni kamanda wa jeshi la Mwenyezi Mungu, na sasa nimewasili. Ehe. Na sasa amewasili, na sasa ameingia katika nyumba yako, na sasa nimewasili.
L'Éternel est ma bannière. Il est ma bannière.
Joshua akainama chini akasujudu, kisha akamuuliza, Bwana wangu, unataka nini?
Je
Unataka mimi mtumishi wako nifanye nini? Huyo kamanda wa jeshi la Mwenyezi Mungu akamwambia, vua viatu vyako, kwa maana mahali hapa unaposimama ni patakatifu.
Pour des rochers.
Joshua akafanya hivyo. Ninatangaza katika jina la Yesu Kristo, haijalishi vile unajua hiyo nyumba yako, lakini sasa dakika hii ninatangaza ya kwamba nyumba yako ina utakatifu wa Bwana. Ninatangaza kuanzia dakika hii, haijalishi vile panya, mende na kunguni vimetesa maisha yako, kuanzia dakika hii malaika ameingia. Malaika ndio huyo akakushughulikie, akapigane na hayo majini ya panya, akapigane na hayo majini ya mende, akapigane na hayo majini ya kunguni. Ninatuma huyo malaika akashuke sasa, maana aliposhuka katika maisha ya Joshua, ile sehemu Joshua alikuwa amesimama ilijawa na utakatifu, ikatakasika. Ninatangaza kutoka leo, hiyo nyumba yako mama imekuwa kiwanja cha vita, watoto wako ni kupigana, mume wako ni kelele. Inatakaswa leo, inatakaswa leo, neema ya Bwana. Hiyo biashara yako mpendwa, yenye imekuwa ni kiwanja cha kuhesabu hasara, kutoka leo ninatangaza neema ya faida, neema ya faida. Wewe mpendwa, huo mwili wako umekuwa ni kiwanja cha magonjwa, hili likitoka lingine linaingia. Kwa dakika hii ninatangazia maisha yako ya kwamba kutoka leo malaika wa Bwana anakutakaza, anachukua ushukani wa kukutetea, wa kukupigania, wa kukuinua, kukupea ushindi katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Rimashatarababoya. Kuna mtu anatembelewa na malaika nasikia. Kuna mtu anaguzwa na malaika mahali ninasikia. Pokea huyo malaika. Wewe mwenye unaumia pale, wewe mwenye uko na shida ya kifua, mkono wako wa kushoto, hiyo shida inashughulikiwa.
Pokea malaika. Pokea malaika. Pokea malaika.
Hiyo shida inashughulikiwa sasa katika jina la Yesu. Kuna mtu ako na shida ya mgongo wake pande ya juu, hiyo shida inashughulikiwa. Kuna malaika anaishughulikia sasa katika jina la Yesu Kristo. Malaika wa Bwana, malaika, huu ni ujumbe wa malaika. Malaika wanashughulika, malaika wanashughulika, malaika wanashughulika. Wewe mwenye uko pale, andika ujumbe wako wa prayer request mahali pale, na tutaiombea hata baada ya hii katika jina la Yesu. Tuma ujumbe wako, na kama utaweza kuandika pale, kuna hiyo namba, tuma ujumbe wako mahali pale, na Mungu wa amani atatusaidia kukushughulikia katika jina la Yesu Kristo. Malaika wa Bwana. Rimashetelele babosha. Nataka nitembee na wewe nikikufikisha katika maujumbe za malaika. Shama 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 shama
Il ne ment pas. Et je le témoigne que tu ne mens pas.
shama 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 Shama, shama.
Même si c'est comme si tu es absent.
Oh. Yeah. Nataka nikupeleka katika kitabu cha Waamuzi. Wewe mwenye unateseka, wewe mwenye unauliza Mungu atakuja siku gani, wewe mwenye unauliza Mungu atanishughulikia siku gani, wewe mwenye unabii umetolewa juu yako na bado haujatimia, enda na mimi katika kitabu cha Waamuzi or Judges kwa Kizungu 6 na mstari wake wa 11.
Il y a des démons qui sont des criminels.
Nitasoma. Biblia inasema ya kwamba malaika wa Mwenyezi Mungu akaenda akaketi chini ya mwaloni wa Joashi Mwabiezeri huko Ofra. Gideoni mwana wa Joashi alikuwa anapura ngano ndani ya sinikisho
Un majeur qui parlera à votre place.
la kusindia zabibu ili Wamidiani wasimuone. Malaika wa Mwenyezi Mungu akamtokea akamwambia, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wewe. Leo hii nimetumwa na ujumbe nikuambie wewe mpendwa, mahali pale ulipo, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wewe. Wakati ambapo Gideoni anapura ngano, wamezungukwa na Wamidiani, wamenyang'anywa makazi yao, wamenyang'anywa nyumba zao, wamenyang'anywa mali yao, lakini Biblia inasema malaika wa Bwana akajitokeza kwa Gideoni. Wakati Gideoni ameona mwisho, kama vile umeona mwisho, kama vile unashindwa, hii korona imekuja, nimevutwa kazi, biashara imeisha, nitaelekea wapi? Nimetumwa na Bwana nikuambie wewe mpendwa, mahali pale ulipo, Bwana yuko pamoja na wewe. Malaika wa Bwana hako katika nyumba yako akikuambia ya kwamba jitie nguvu, Bwana yuko pamoja na wewe. Malaika wa Bwana akajitokeza na akamwambia Gideoni, haijalishi uchungu ambao baba yako amepitia, ambao mama yako amepitia, ambao ndugu zako amepitia, ambao taifa limepitia, lakini wewe Bwana yuko pamoja na wewe.
Quand l'Éternel fera
Wewe mwenye unasukumwa na ugonjwa wa asma, kwa sababu ugonjwa huu ulitoka kwa mama yako, imefika mwisho leo.
je rappellerai
Kuna malaika ameshuka na anakuja kushughulikia hiyo shida ya familia, hiyo shida ya jamii.
la guérison et de la santé.
Wewe mwenye uko na kansa, kwa sababu na mama yako alikufa na kansa, kwa sababu na baba yako alikufa na kansa, malaika wa Bwana ameshuka hapo, amekuja hapo. Naona malaika wa Bwana akishughulikia hiyo shida. Haijalishi ni miaka mingapi mumepitia shida, haijalishi ni miaka mingapi mumepitia shida, mama yako hakuolewa na wewe pia ni hapo unaelekea.
Elle fait partie des promesses qui rendront de quitter ta
Malaika wa Bwana anakuja kushughulikia hiyo laini hiyo, anaikata leo katika jina la Yesu. Sikia vile malaika wa Bwana anamwambia Joshua, you are mighty man of valor and the Lord God is with you. Mpaka Gideoni anashangaa, anauliza mimi nina Mungu gani? Na saa hii ninahangaika, na saa hii ninateseka, ninatangaribashetarabashaya. Anauliza mimi ninajificha ili nikule na nikunywe, nina swati nile na ninywe. Lakini sikia ujumbe mpendwa, malaika wa Bwana anamwambia you are mighty man of valor. Na mimi nimetumwa na ujumbe nikikwambia mpendwa, you are the mighty man of valor in your family. Wewe ndio utakayesimama, wewe ndio utakayekomboa nyumba yako, wewe ndio utakayekomboa ndugu zako, ndio utakayesimama na mama yako, ndio utakayesimama na baba yako, wewe ndio utakayesimama na hiyo familia katika jina la Yesu Kristo. Sikia hapa,
Je ne peur de rien et je dirai comme David, l'Éternel mon berger, je manquerai de rien.
Biblia inasema ya kwamba Gideoni akamwambia, "E Bwana wangu, ikiwa Mwenyezi Mungu yuko pamoja nami, mbona mambo haya yote yamenipata?" Hata wewe unauliza hivi, kama Bwana ako pamoja na wewe, kwa nini ulivutwa kazi? Kama Bwana ako pamoja na wewe, kwa nini nyumba yako imeanguka? Kama Bwana ako pamoja na wewe, kwa nini umeachwa? Kwa nini ndoa yako imevunjika? Kwa nini hiyo relationship imevunjika? Nataka leo nikupe ujumbe. Malaika amekuja na amekuja kudhihirisha kweli Bwana yuko pamoja na wewe. Kweli Bwana yuko pamoja. Endelea pamoja na mimi. Soma hayo maandiko jinsi yalivyo, na utakuja kurealize ya kwamba hata wakati even in the midst of every calamity, Mungu anatumanga malaika, na huyo malaika yuko hapo anakushughulikia, anakushughulikia. Kuna huyo mtu anaumia tumbo lake, asidi imejaa. Malaika wa Bwana ananiambia ya kwamba anamshughulikia.
Shughulikiwa wewe mwenye unaumia tumbo lako, asedi nyingi. Kuna malaika nimesikia akishuka kwako, akikushughulikia, akikupigania. Rishandoroboshaya oh rimashatarababosha.
Le si tu saches avec honneur
Kuna mtu pale anaumia na vidonda vya tumbo.
et avec
Pokea huyo malaika. Pokea malaika. Pokea malaika. I can see you. Ninakuona mahali pale unaumia. Hizo vidonda vya tumbo vinashughulikiwa sasa. Vinashughulikiwa sasa. Vinashughulikiwa sasa.
promesse,
Sema amina popote pale ulipo. Vinashughulikiwa hizo vidonda.
il a dit,
Vinashughulikiwa. Kuna mtu pale ameinukiwa kazini sana mpaka unaona kana kwamba kesho hautaingia kazi.
je serai avec vous jusqu'à la fin des temps.
Natuma malaika. Ndio huyo malaika anakushughulikia.
Je suis persuadé, convaincu à l'intérieur de moi,
Yes. Ribashetere baboya. Ora babosha.
et ma conviction me pousse à témoigner de toi et à t'appeler Yahweh
Rikantala rabaganda. Yamboshetete narimasheka. Katika jina la Yesu Kristo. Yorobosha narina boshetelere babo.
ici présent.
Oh shatoroboshaina. Rikantala rababosha mashandari masheka. Kuna mtu unaona mahali ameambiwa ya kwanza ako na kansa ya tumbo na imetoka kutoka hapa. Mungu ananiambia kwamba anaiponya. Kuna moto ninasikia ukiteremka hapo. Huo moto ni kuponya hiyo kansa, inakauka. Nasikia ikikauka katika jina la Yesu. Kuna mtu pale ako na growth. Hiyo growth inaondoka sasa katika jina la Yesu Kristo. Kuna malaika wanashughulika. Yeah. Shama, Shama,
Il ne ment pas.
Shama, Shama, Shama,
Et je le témoigne que tu ne mens pas. Même si il m'arrive de sentir comme si tu es absent.
Shama, Shama, Shama.
À l'intérieur de moi, m'assure
Pokea hiyo neema. Pokea neema ya malaika. Pokea neema ya ushindi.
et me convainc que tu es présent.
Pokea neema ya baraka. Pokea ushindi wa Mwenyezi Mungu.
Alléluia.
Malaika watakushughulikia mpendwa.
Les dieux de ma justice.
Malaika watakushughulikia.
Oh, le Dieu de ma justice.
Biblia inasema ya kwamba na wakati Agari alipofukuzwa na Ibrahimu na akaambiwa toka na uende, Agari alipoenda na maji ikaisha, na akaona mtoto wake Ismaili anakufa.
Tu as dit devant le milieu des tribunaux. Quand on vous accompagne
Biblia inasema akatupa mtoto wake, malaika alishuka, akatoboa kisima cha maji.
c'est Dieu qui
Kuna malaika naona wakishuka kutoboa visima vya maji katika maisha yako.
que ton
Wewe mwenye umeona mwisho, wapo malaika wanashuka kutoboa visima vya maji katika maisha yako.
l'esprit majeur parlera avec grâce.
Oh, rababosha na rababosha.
Quel amour et quelle assurance que tu me donnes.
Popote pale ulipo, uwe ndani ya Kenya, uwe nchi ya Kenya, kuna malaika wanashughulika hapo.
Je t'appelle
Malaika wanashughulika. I see angels in charge. They are fighting your battles. Wherever you are, the Bible says, leave all your worries with him for he cares for you. Biblia inasema ya kwamba na wakati Yesu alienda mlimani kufunga siku 40, alipomaliza mfungo na akajaribiwa mara tatu, alipomaliza kujaribiwa, ni malaika walitumwa wakaja wakamtia nguvu.
guéri. Guéri. J'aimerais que tu saches.
Hata wakati wa kifo chake, wakati alienda katika shamba la Gethsemane akaomba mpaka matone ya jasho lake yakawa matone ya damu. Maandiko yananiambia ni malaika walitumwa kumtia nguvu. My brother, my sister, wherever you are, receive the angel of the Lord. Pokea malaika wa Bwana. Haijalishi the calamity that is surrounding your life. I can see the angel of the Lord.
Je rappellerai la promesse de la guérison divine et de la santé divine. Un malade qui l'esprit tu m'entends, j'aimerais tout simplement te rassurer que tu arrives
I can see the angels of the Lord. Nawaona malaika wa Bwana.
qui un homme qui par ses blessures, tu as reçu la guérison.
Nawaona malaika wa Bwana. Nawaona malaika wa Bwana.
Elle fait partie des promesses qui rentrent en vigueur.
Nawaona malaika wa Bwana.
Nawaona malaika wa Bwana katika maisha yako.
Le premier jour qu'il a dit, tout est accompli.
Nawaona malaika wa Bwana katika maisha yako. Nawaona malaika wa Bwana wakikuzunguka mpendwa.
L'Éternel, ma bannière,
Nawaona malaika wa Bwana wakikuzunguka. Nawaona malaika wa Bwana wakikuzunguka.
L'Éternel ma
Nawaona malaika wa Bwana
bannière,
wakikuzunguka wewe mpendwa.
L'Éternel est ma bannière. Il est ma bannière.
Nasikia malaika wa Bwana
Quand les flèches viendront de tout ouest,
wakinong'oneshana, wakiuliza ni nani atakayetangulia kukukomboa wewe.
comme les damas, je Il est mon appui.
Ndio hao malaika wa Bwana. Bwana anashuka katika maisha yako na malaika wake.
Les damas a pour appui les rochers. Je vais répéter
Sikia neno la Bwana. Biblia inasema ya kwamba
Je vais répéter Nissi,
wakati mmoja
tu es ma bannière.
mfalme akatuma watu waende wakamkamate Elisha.
Je n'ai peur de rien. Et je dirai comme David, l'Éternel est mon berger.
Na usiku huo wakati alizungukwa na jeshi la mfalme wa Ashuru, malaika walikuja wakazunguka pia wale majeshi wa Ashuru.
Je ne manquerai de rien. Dans mes besoins.
Kwa nini unahangaika mpendwa? Kwani una loni ngapi hizi ambazo zimekuhangaisha hivi?
A été si difficile
Message zinafuatana zikikutishia, zingine zinakwambia blacklist, zingine zinakwambia utachotwa.
pour que je Ta parole m'a
Sikia ujumbe wa Bwana.
Jireh.
Kuna malaika wa Bwana wanakuzunguka na wanakuja kunyamazisha kila sauti ya vitisho katika maisha yako.
Alléluia. Je vais parce que tu es
Rababosha inelelele babosha inelelele babosha narababosha nere makontaina ribashanda oh shenelele Shama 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 ere babosha narababu.
Je dans un pouvoir Si je manque le matin, je n'ai pas peur. Car le mystère de la Là où tout le monde peut y avoir les
Biblia inasema hivi katika kitabu cha Wafalme wa Pili mstari wake wa 19.
Je sache avec
Biblia inasema ya kwamba na mfalme wa Ashuru akatokea na vitisho na akaiandika barua akimwandikia mfalme wa Israeli ambaye alikuwa anaitwa Hezekia, mfalme wa Yuda. Na kukawa na shida kubwa sana katika lile taifa.
Celui qui fait promesse est fidèle.
Na mfalme akakimbia katika madhabahu ya Mwenyezi Mungu akalia sana.
Il a dit,
Na ujumbe wa Bwana ukatumwa na Isaya nabii, kama vile ninatuma ujumbe kwako leo.
par le temps. Je suis persuadé, convaincu, avec David,
Mstari wake wa 32, 19 verse 32.
et ma a témoigné de toi
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu asema hivi juu ya mfalme wa Ashuru, hataingia katika mji huu.
Yahweh Shammah.
Sikia hapo mpendwa, hivi ndivyo Bwana anasema, ameleta malaika wa kukulinda. Huyu mwenye anatuma majini hayataingia kwako. Hivi ndivyo Bwana anaongea, na anaongea akiwa Mungu. Wala kupiga mshale, wacha kuujia, wala kuujia kwa ngao, wala kuzingira. Atarudi kwa njia ile ile aliyoingia, wala hataingia katika mji huu. Ninatangaza katika jina la Yesu Kristo, kila mshale wa adui back to the sender, katika jina la Yesu Kristo. Aliyenunua uchawi akiwa na lengo la kuharibu watoto wako, I reverse all those witchcraft back to the sender according to the word of God. Sikia hapa, Biblia inasema hivi: naam, kwa ajili ya heshima yangu mimi na kwa ajili ya mtumishi wangu Daudi nitaulinda na kuokoa mji huu. Ninatangaza katika jina la Yesu, Mungu atakulinda kwa ajili ya heshima yake na kwa ajili ya manabii. Bwana atakulinda, Bwana atalinda nyumba yako, Bwana atalinda watoto wako, Bwana atalinda mume wako, Bwana atalinda biashara yako, Bwana atakulinda. Mstari wake wa 35, Biblia inasema ya kwamba
Ma justice.
basi usiku huo malaika wa Mwenyezi Mungu aliingia kambini mwa Waashuru na kuwaua watu 100,000.
Tu habitais des
Kulipopambazuka wakaamka, hao wote walionekana wakiwa maiti.
Ninaona malaika wa Bwana akiingia katika kambi ya hao wanaokutesa, hao wanaokuhangaisha, hao wanaokudhalilisha. Ninaona malaika akiingia katika kambi zao, akiwatawanya, akiwamaliza. Kile walichokupangia ndicho kinatendeka kwao katika jina la Yesu Kristo.
Il est ici Jésus. Quel amour et quelle assurance que tu as.
Orababoshe.
Je t'appelle Shammah.
Ninaamini ninaongea na mpendwa mahali pale. Your life shall never be the same again. Malaika wa Bwana, malaika wa Bwana, malaika wa Bwana, malaika wa Bwana, itisha malaika, itisha malaika, itisha malaika, itisha malaika, itisha malaika, itisha malaika. Maandiko inasema wakati Danieli alifunga siku 21 na malaika wake akashuiliwa, kulitumwa malaika Mikaeli akakuja akakomboa maisha na ujumbe wa Danieli. Ninaona malaika akishuka, kuna malaika anashuka kukomboa malaika wa baraka zako, kukomboa malaika wa promotion yako, kukomboa malaika wa urejesho wako. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea, receive that grace now.
Guérison est aussi vers toi.
Richandara babush, ora babush. Biblia inasema ya kwamba
Quand l'Éternel est proche de moi,
wakamshika Petro na wakamfunga jela na akalindwa na askari 18, 16.
que la guérison
Lakini usiku wa manane malaika wa Bwana akaja akamwamsha, akamwambia vaa viatu, akamwambia funga vazi lako, na akatoka na yeye.
et de la Les malades assuré
Ninaona malaika akikuja kwako, wewe mwenye umefungwa na laana, wewe mwenye umefungwa na laana, wewe mwenye umefungwa na laana ya familia, wewe mwenye huwezi fanya biashara, wewe mwenye huwezi ukafikisha 10,000 kwa mkono wako, hiyo laana naona leo ikivunjwa.
blessure, reçu la guérison. En vigueur qu'il a dit.
Naona hiyo milango ya laana ikivunjika leo. Naona hiyo milango ya kutolewa ikivunjika leo. Naona hiyo milango yenye ilikuwa imefungwa usiende ng'ambo ikivunjika leo katika jina la Yesu. Kuna malaika wa Bwana, kuna malaika. Sijui ninaongea na nani, sijui ninaongea na dada gani, sijui ni ndugu mgani yule ninaongea na yeye mwenye anahitaji malaika wa kufungua milango yake ya kwenda ng'ambo. Pokea huyo malaika sasa. Receive the angel of the Lord. Receive the angel of the Lord. Receive the angel of the Lord. Rishandarababosha rikantarabashaina. Oh, shetelele babo. Rinelelebo shandaramakantaina rimashaina.
Les mains
Oh, shabateterikitarimashana. Rababo sharimashiketelele babosha. Naomba niombe na wewe mpendwa mahali popote pale ulipo. Naomba kukuombea. Naomba nikuombee. Wewe mwenye unahitaji malaika.
Je ne peur de rien.
Naomba andika ujumbe wako na hitaji lako pale.
J'ai une
And I will pray for you. Hata baada ya hii I will remain praying for you.
L'Éternel, il pourvoit.
Na kama utaweza kuandika hapo, kuna hiyo prayer line mahali pale. Write your prayer request there and I will pray for you. The Lord is there. Shetere babosh anarabakutari bashina. I can feel the presence of the Lord where you are. Naishi uwepo wa Mungu katika hiyo nyumba. Naishi uwepo wa Mungu katika ile biashara yako. Naishi uwepo wa Mungu katika hiyo jamii, katika hiyo familia. Wewe mwenye umekataliwa, naishi uwepo wa Mungu. Na huu uwepo wa Mungu utawafanya watu watakukujia, watakuomba msamaha. Twende mbele za Bwana. Nataka nikuombee.
Je n'ai pas peur.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, nahitaji malaika wako Baba katika maisha ya huyu ndugu, katika maisha ya huyu dada. Baba, shuka umshughulikie. Shuka Baba yangu umshughulikie. Shuka Baba umshughulikie. Pigana vita vyake Bwana. Pigana vita vyake Mungu. Baba, tuma malaika. Baba, kuna huyu ndugu ana shida ya tumbo. Kuna huyu dada ana shida ya growth. Baba, kuna mtu akona stomach ulcers. Kuna mtu akona kansa ya tumbo. Baba, kuna mtu pale anasukumwa na mikopo. Baba, kuna familia pale inavunjika. Kuna mama pale analia kwa ajili ya watoto wake. Baba, natuma malaika wako aende akamshughulikie. Tuma ribasheke terema shaina Rabosha ndirima shekontorikanta rabasheterema boshaina rindomo shakentaina riana yabo riboshe kentaina rine rababosha kentarinaya mashaya yakantorikente mashekarinai ribae roboshai kayanta riteterema shekarinabosha.
Je peux te laisser
Baba, shughulikia maisha yake Bwana. Baba, kama vile ulituma malaika wakati wa Gideoni, Mungu tuma malaika sasa. Kama vile ulituma malaika wakati wa Gideoni, tuma malaika sasa. Baba, kama vile ulituma malaika wakati wa Danieli, tuma malaika sasa. Kama vile Baba ulituma malaika wakati wa Elisha, Baba tuma malaika. Wakati wa Elijah ulituma malaika, Baba tuma sasa. Baba, tumia huyu ndugu malaika, tumia huyu dada malaika, tumia huyu kijana malaika. Baba, tumia hii familia malaika. Baba, wanahitaji malaika, wanahitaji malaika Bwana. Pokeeni huyo malaika, pokeeni huyo malaika, pokea malaika wa urejesho, pokea malaika wa kuinuliwa, pokea malaika wa uponyaji, pokea malaika wa neema, pokea malaika wa kuinuliwa, pokea huyo malaika, pokea huyo malaika, pokea huyo malaika, pokea malaika unayemhitaji katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba na hata kuamini. Mpendwa, ninakukaribisha tutembee pamoja katika njia, and all is going to be well.
Il m'arrive de sentir
Uko pale haujaokoka
à l'intérieur de moi
na ungetaka kupeana maisha yako kwa Kristo, kwa sababu wale wote ambao wameokoka Bwana yuko pale kuwapa malaika.
et mes présents.
Na kuomba tafadhali, haujaokoka na ungetamani sana uokoke ili upewe malaika wako nawe pia, maana maandiko yanasema ya kwamba utakapookoka utapewa malaika na utajazwa Roho.
Alléluia.
Ukiokoka utampokea huyo malaika ambaye nimeongea habari zake.
Tu as dit devant
Uko pale, naomba tuamini pamoja mpendwa, ukakabidhi maisha yako kwa Kristo, kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba kuna wale ambao Jehova anahesabu kuwa watoto wake. Nataka uhesabiwe kuwa mtoto wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Naomba urudie haya maneno nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, nisamee dhambi na makosa,
L'esprit majeur, celui qui parlera
liondoe jina langu katika kitabu cha mauti, liandike jina langu katika kitabu cha uzima, uniokoe, unisamehe, unishike mikono, uniongoze, na zaidi ya yote unipe malaika wa ushindi, unipe malaika wa kunisimamisha katika njia zako, na nitabaki mwaminifu mbele zako katika jina la Yesu Kristo.
Alléluia. Pour lequel
Nimeokoka na nimeamini. Shalom, shalom. Umeokoka, kanisa lile liko karibu na wewe, ingia pale wakati ambapo milango ya kanisa itakapofunguliwa, na usirudi nyuma tena, na upokee malaika wa Bwana kutoka siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba na hata kuamini. Shalom, shalom. Mpaka wakati mwingine tukutane mahali hapa tukalitukuza jina la Mwenyezi Mungu. Bye bye. May God bless you. Amen.